Miongoni mwa wahanga wa tukio hili la ajali ni huyu mtoto ambaye yuko mbele yenu. Huyu mtoto nitawapa nafasi atazungumze mwenyewe, ajitambulishe majina yake, lakini kwa kifupi ni mtoto ambaye wakati hakuwa abiria kwenye gari hilo, isipokuwa ajali eneo lilipotokea, wakati ajali inatokea na yeye alikuwa amefika eneo hilo akiwa anatokea safari zake nyingine, alikuwa anatoka maeneo ya bichi anarudi nyumbani kwao maeneo ya Rwamishenye. Ghafla ndo ajali hiyo ikatokea kwenye mteremko wa Kibeta. Katika kujinusuru na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba huyo mtoto alivyoona gari linakuja uelekeo wake, aliamua kulala chini, gari likampita likaenda kuanguka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo yeye akawa amenusurika na lilimpita, alilala, alivyolala likapita, akapita uvunguni mwake, likapita akawa uvunguni. Alipata michibuko kidogo, lakini ana uwezo wa kujieleza. Wewe unaitwa nani?
Victoria Charles.
Victoria Charles.
Ndio.
Unakaa maeneo gani?
Kagondo.
Kagondo.
Ndio.
Hii ajali ya jioni hii, hebu elezea ulikuwa maeneo gani na nini kilitokea?
Sisi tulikuwa tunatoka bichi,
Ndio.
tukafika pale kwenye vile vichuma.
Ndio.
Sasa tukawa tunaendelezea kwenda, nikasikia kimlipuko kinalia.
Mlipuko.
Ndio. Sasa naangalia mlipuko, hapana, nilikuwa nina dada.
Ulikuwa peke yako? Na dada.
Ndio.
Ulifanya nini?
Nilivyoangalia huo mlipuko unapotokea, nikaona kuna kijiti kinakuja, nikalala chini.
Kijitu gani?
Mimi nilikuwa sijui kama ni gari.
Hukujua kama ni gari.
Ndio.
Ndio, ukalala chini.
Gari likapita kwa juu.
Ndio.
Nikaja kuamka nikakuta watu wamelala chini.
Ndio.
Mimi nikaamka nikatoka hapo ninalia.
Ndio.
Ndio nikawa naangalia huko nikamwona dada.
Ndio.
Na yule dada alikuwa ameumia.
Dada alikuwa
Ameumia.
ameumia? Dada yako anaitwa nani?
Ndio. Meki.
Nani?
Meki.
Neki aliumia. Yuko wapi sasa?
Kumu ndani.
Yuko ndani.
Ndio.
Ndio. Hakuwa na yeye hakuwa abiria. Ndio. Wewe uliumia popote?
Niliumia mguu na mkono.
Sehemu gani?
Hapa na hapa.
Na hapo. Pole sana.
Asante.
Haya. Sasa hivi unajisikiaje?
Vizuri. Vizuri.
Uko vizuri? Haya, pole sana mama.